إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Nakuhusieni ndugu zangu, naihusia na nafsi yangu kumcha Allah, na kumcha Allah ni kufuata amri na kuacha yale makatazo. Kwanza kabisa, hebu vijana kule, watoto kule nyuma, hebu tulieni, sogeeni mbele kidogo, mkae vizuri bila ya mazungumzo. Mumefika msikitini kwa ajili ya swala na sio kufanya fujo. Pale kaeni kimya, watu wasikilize khutba. Tunamshukuru Allah aliyetuongoza katika yale ambayo walikuwa wakiyazungumza waja wake wema kumuomba yeye pindi walipojihisi kuwa wamekosea wakajuta. Allah Subhanahu wa Ta'ala akaturikodia yale ambayo waja wake wema manabii walipojihisi tu kukosea wakamwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala kumuomba msamaha. Akaturikodia maneno haya ili na sisi tupate mazingatio, tuone kama nabii wa Allah alisema hivi, kwa nini mimi nisiseme? Akaturikodia maneno aliyosema baba yetu Adam alayhi salam alipojihisi tu kuwa amekosea, akamwelekea Allah akisema, Rabbana dhalamna anfusana, e Bwana wetu, kwa hakika tumedhulumu nafsi zetu, wa illam taghfir lana wa tarhamna, na kama hutotusamehe na kutuhurumia, lanakunanna minal khasirin, kwa hakika sisi tutakuwa ni katika waliopata hasara. Yaani yeye pamoja na mkewe wasipopata msamaha wa Allah na Allah kuwahurumia, basi wamepata hasara. Huyu ni baba yetu Adam alipojihisi tu kwamba amemkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakukaa kimya, bali alimuomba Allah msamaha. Allah aliturekodia pia maneno aliyosema Nabii Nuhu alayhi salam, naye alipohisi tu kuwa hakufanya vizuri, basi akamwelekea Allah akisema, Rabbi inni a'udhu bik, e Bwana wangu, najilinda na kuomba unilinde, an as'alaka ma laysa li bihi ilm, nisije nikakuomba tena yale ambayo mi sina ujuzi nayo. Wa illa taghfirli wa tarhamni, na ikiwa ya Rabbi hutonisamehe na kunionea huruma, akun minal khasirin, basi mimi nitakuwa katika waliopata hasara. Huyu ni nabii wa Mwenyezi Mungu, katika wale watano bora, huyu alikuwa ni kigogo wa kwanza. Lakini alipohisi tu kwamba da, hapa nimeteleza, anamwambia Allah, usiponisamehe ukanionea huruma, basi mimi nimepata hasara. Mimi na wewe Wapi kwa wapi? Baba yetu Adam, baba yetu Nabii Ibrahim alayhi salam, baba wa imani huyu, naye alisema maneno haya, walladhi atma'u an yaghfira li khati'ati yawmiddin, na huyu Allah ndiye ambaye mimi nina matarajio, ninatamani, nina tamaa kwamba atanisamehe, manake namuomba anisamehe makosa yangu siku ile ya malipo. Ibrahim, Allah aliyempenda mpaka akamuita Khalil, rafiki, aliyemuokoa kwenye moto kwa kuuambia moto kuwa baridi na salama kwa Ibrahim, naye bado anasema nina matarajio makubwa Mola wangu, uje unisamehe siku ile ya Kiyama makosa yangu. Ya Allah, mpaka Ibrahim. Nabii Musa alayhi salam naye pia ni katika watano bora. Ibrahimu ni katika watano bora na Nabii Musa ni katika manabii watano bora kwenye manabii wengi. Naye anasema rabbi inni dhalamtu nafsi faghfirli. Alikosea siku moja. Bani Israil, mmoja katika watu wa Israeli amegombana na watu wale wa Firaun kwenye ugomvi, na wale walikuwa wakiwaonea sana wana wa Israeli. Akalalamika yule Musa, Musa nisaidie, hao wanatuonea, ndio tabia yao. Musa kwa hasira akampiga ngumi yule bwana akafa. Mpiga mtu amekufa tena. Hii ni katika kazi ya shetani. Shetani ni mbaya sana. Basi akamwelekea Allah akisema, Rabbi inni dhalamtu nafsi faghfirli, ya Rabbi, nimeidhulumu nafsi yangu na kuomba unisamehe. Nabii mwingine Dhunnun Yunus alayhi salam alipewa kazi na Allah subhanahu wa ta'ala, watu wakampinga, wakamfanyia fujo, wakamwambia lete hiyo adhabu uliyosema kuna adhabu itakuja. Aya, maneno mengi tu. Huyu bwana akaona mpaka watu wanaomba adhabu na Allah kweli ana adhabu. Basi yeye kabla ya kuambiwa ondoka mjini, akajua hapa adhabu itakuja, yeye akaondoka. Alipoondoka, kumbe kwa lile ni kosa tayari. Basi Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia samaki, mmeze huyu, lakini asiwe chakula, muweke kwenye gereza tu. Samaki akammeza, akamtia tumboni, ikawa yeye yumo kwenye gereza, yumo jela. Akagundua tu mle jela alimokuwa akitembezwa kwenye bahari, akajua hapa mimi nimefungwa. Inakuwaje, mbona naona nje? Nimemezwa na samaki, lakini anaona dunia iliyoko giza ndani ya maji mle na viumbe hai walioko mle wagizani kabisa, mataataa tu yanawaka, ni macho ya samaki wengine. Akajua hapa mimi nimekosea. Akasema la ilaha illa anta ya rabbi, ya rabbi, hakuna anayestahili kuabudiwa ila ni wewe, mimi nimekosea tu, nimejifanyia mambo kimaamuzi yangu. Subhanak, utakatifu ni wako na kutakasa wewe. Inni kuntu minadh-dhalimin, kwa hakika mimi nimekuwa katika waliodhulumu nafsi zao, mimi nimedhulumu nafsi yangu, nisamehe. Hivi ndivyo waja wema walivyokuwa. Hebu tujilinganishe sisi na wao, tuangalie mapungufu yetu yalivyo mengi. Halafu Mtume Muhammad alikuwa akisema, mimi huwa ninamuomba msamaha Allah kwa siku mara 100. Mtume alitangaziwa hivi, akatangaziwa Mungu amekusamehe makosa yako kama yako yaliyopita na kama yatatokea. Anasema kwa siku ninamuomba msamaha Allah mara 100. Mimi na wewe tukoje? Tunakumbuka hii hali au tunajiona ni wajanja wajanja tunatembea? Hebu tumkumbuke Allah sana, kumuomba msamaha mara kwa mara, na msamaha ni sababu ya kupata neema nyingi na neema nyingi kudumu. Allah akishakusamehe tu, basi neema nyingi zinadumu, haziondoki, bali tunaongezewa na nyingine na nyingine. Ndugu zangu, baada ya utangulizi huu, napenda tukumbushane kwamba tulishaifunga Ramadhani kwa juhudi kubwa, tukapendana, tukaonyesha mazuri, tukamsogelea Allah sana, lakini Ramadhani imekwisha, imeshaondoka. Sasa tukumbushane kwamba kama tulimkosea Allah huko nyuma, lakini ilipokuja Ramadhani tukakaa vizuri, hebu tusirudi tena kwenye yale makosa.
Na ikiwa tulikwisha omba msamaha sana, tuendelee kuomba msamaha mpaka sasa. Yale mazuri yote tuliyokuwa tukiyafanya mwezi wa Ramadhani tudumu kuyafanya, na kama kulikuwa kuna mapungufu tuliyakimbia kwenye mwezi wa Ramadhani, basi tuendelee kuyakimbia vile vile ili tuwe wazuri. Ni wajibu wetu ndugu zangu, tuishi kama tulivyokuwa tukiishi katika Ramadhani, kwani Ramadhani ilikuwa ni darasa, ni somo, ni mazoezi ya kiroho, mazoezi ya mwili. Ramadhani ililea kwanza, ilitia uhai roho zetu zilizokuwa zimekufa. Miongoni mwetu kuna roho zilikuwa zishakufa, ilipokuja Ramadhani zikapata uhai tena, zikaachwa na Ramadhani ziko hai, zisirudi tena kufa. Pia Ramadhani ilitibu roho zetu nyingine zilizokuwa zimeugua ugua, na pia Ramadhani ilizipa uchangamfu roho ambazo zilikuwa bado ziko salama, hazijafa wala hazijaugua, zikaongezwa kasi ya kufanya kazi. Tudumu namna ile. Lakini ndo Ramadhani imekwisha, na Allah kwa mapenzi yake hadumishi msimu mmoja wa ibada, anabadilisha ili tusichoke. Kila siku tuone tumeingia kwenye msimu mwingine, msimu mwingine, ibada nyingine, ibada nyingine. Kwa hiyo tayari tuko kwenye msimu mwingine wa ibada baada ya msimu wa kufunga. Msimu uliopo sasa hivi ni msimu wa maandalizi ya hija. Tayari Ramadhani ikiisha tu ni maandalizi ya hija. Kwenye maandalizi ya hija Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surati Ali Imran aya ya 97, a'udhu billahi minash shaitani rajim, walillahi 'ala nnasi hijjul bait man istataa ilayhi sabila. Allah amejiwekea, amewafaradhishia watu hijjul bait, kuikusudia nyumba ile ya Maka kwa ajili ya hija. Man istataa ilayhi sabila, mwenye kuweza kuifikia nyumba ile akaweza gharama za njia na misukosuko ya njia, Allah amekwisha mfaradhishia mtu kufanya hivyo. Akatoa angalizo mwisho wa aya akasema, waman kafara, yule ambaye atakanusha hili akawa halijali, baada ya agizo hili akawa hana habari nalo, fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin, basi kwa hakika Allah ni tajiri, ametosheka, hahitaji kamwe kuwahitajia viumbe. Kwa hiyo tusije tukafikiri tunapoambiwa jiandaeni kwenda kuhiji ukaona labda unamuongezea Allah kitu. Allah hatumuongezei kitu, bali tunajiwekea sisi hazina zetu kwa faida yetu. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala pia akatuambia katika Suratul Baqara aya 197 akasema, Alhajju ashhurun ma'lumat, hija imo imefaradhishwa maandalizi yake, ashhurun ma'lumat ni miezi inayojulikana, miezi maalum, na ndio imeshaanza miezi yake ya kujiandaa. Faman faradha fihinna alhajja, yule ambaye amekwisha jifunga akajilazimisha mwenyewe tayari kuingia katika miezi hiyo, akaingia kwa ajili ya hija, akajifunga afanye hija, fala rafatha, basi asijiingize tena kwenye mambo yanayohusiana ya mke na mume, kujiandaa na maandalizi ya ndoa, au mwanamke tayari anataka kukutana naye kinyumba, mazungumzo yale. Kama umejifunga na hija tayari, umekwisha fanya talbia, umevaa ihram tayari kwa ajili ya hija, basi mambo hayo yaache. Wala fusuka, wala asifanye uasi wa namna yoyote. Mtu akishajifunga na hija, kuwaasi wazazi wake, kukata udugu, manake ni kumwasi Allah. Asifanye uasi wa namna yoyote. Wala jidala fil haji, wala kufanya mijadala ya ovyo ovyo isiyokuwa na sababu akiwa katika hija. Tusifanye vitu hivyo. Na miezi aliyoitaja ashhur maalumat, manake kuanzia mwezi wa mfungo mosi ambao tunao Shawwal, maandalizi ya hija, Dhulqaada, maandalizi ya hija, wa ashri Dhulhijja, tayari mtu ameshajiingiza kwenye hija. Hii ni miezi maalum kwa ajili ya maandalizi ya hija. Tumetoka kwenye ibada moja, tumeingia kwenye msimu wa ibada nyingine. Ndugu zangu, yule ambaye uwezo anao Na mazingira yakiwa yanaruhusu, basi tumeingia kwenye maandalizi ya kujiandaa na hija. Allah atujalie kuwa ni wenye kusikia na kufuata yale mazuri. Udu rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Astaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Na kuhusieni ndugu zangu, naihusia na nafsi yangu kumcha Allah, na kumcha Allah ni kufuata amri na kuacha yale makatazo. Ndugu zangu, nataka tukumbushane funguo za kufaulu, sababu zinazoweza kumpelekea mtu afaulu. Zinapatikana kwenye sura fupi tu funguo hizi. Sura yenyewe ni Suratul Asri. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wal asr. Allah anaapa kwa wakati wa al-asr akisema, innal insana lafi khusr, kwa hakika mwanadamu ndani ya huu wakati anaoishi atakuwa yumo ndani ya hasara tu, illa alladhina amanu, isipokuwa wale wenye kuamini. Kwa kule kuamini kwake mtu ameanza kutoka kwenye hasara. Wa amilu salihat, na wakafanya mema. Watu wakishafanya mema wameanza kutoka kwenye hasara. Watawasau bilhaqi, wakaamrishana kushika haki, kuitekeleza haki. Watawasau bisabr, wakahusiana na kuamrishana kuvumilia katika kuiendea haki. Hizo ndizo funguo za mtu kufaulu. Nataka niikumbushe muhimu sana hii waamilu salihat, baada ya kuamini kufanya mema. Baadhi yetu kuna baadhi ya wakati huwa wanafikiri kama vile kufanya mema ni jambo unaweza ukafanya ukaacha, ukafanya ukaacha, kama kula epo. Yani epo, si kuna mtu mwingine anaweza akaishi hakula epo, kuna tatizo gani? Amekula matunda mengine lakini hakula tufaa, kuna shida gani? Yupo tu, ni mtu kama kawaida, na mwingine amekula. Kwa hiyo kuna mtu mwingine anaona kufanya wema sana kula epo tu, maisha yanakwenda tu. Hapana, kufanya wema sio kama kula epo, ni kama kuvuta hewa. Kuvuta hewa, kuna mtu anaweza asivute hewa alafu akaishi. Kufanya mema ni kama kuvuta hewa au kunywa maji. Bila ya maji hakuna maisha, bila ya hewa hakuna maisha. Au kula chakula kwa maana ya chakula, hakuna maisha. Kwa hiyo sio kuchagua kama kula epo vile. Epo sawa, unaweza ukala, unaweza usile maisha yako yote, hakuna shida. Lakini kuvuta hewa, fikiria kufanya mema ni kama kuvuta hewa. Tumeumbwa kwa ajili ya kufanya mema, na watu watakapokufa wakawa hawakufanya mema watakuja kulalamika sana. Allah subhanahu wa ta'ala anawarekodi, anasema watakuja sema watu, rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima tarak, ya Rabbi nirudisheni, ya Rabbi, huenda nikafanya mema katika yale ambayo nimeyaacha kule. Mtu analalamikia arudishwe kufanya mema, ameshakula hasara huyo. Kwa hiyo ndugu zangu, tuangalie vizuri, mtu atafikiwa na mauti aseme rabbi irji'un. Na anatuambia kwenye sura nyingine, walau tara idhil mujrimuna nakisu ruusihim inda rabbihim, lau kama ungekuwa ungeweza kuona pindi wale waliofanya uhalifu wakaacha kufanya wema, pindi wameinamisha vichwa vyao kwa masikitiko na majuto mbele ya Bwana wao, wanalalamika wanasema, rabbana absarna wa sami'na, Bwana wetu tumekwisha sikia, absar, tumeona na tumesikia, tumeshaona kwa uhakika kuwa tumekosea, tushapoteza mwelekeo, tumesikia ule ukweli ndio huu, tumeshayakinisha. Farji'na na'malu salihan inna muqinun, turudishe ya Rabbi tukafanye mema huko. Watu watalalamika kuja kufanya mema, fursa haipo tena. Kwa hiyo Suratul Asr, Imam Shafi rahmatullahi alayhi anasema lau tadabbara an-nasu hadhihi sura lawasa'atuhum, kama watu wangeizingatia sura fupi hii Ingekuwa imewatosha kabisa kabisa, ingetosha kabisa wakazingatia hii, lakini tunaipita wal asri innal insana lafi khusri illa alladhina amanu wa amilus salat. Jamani, kuna ujumbe mzito kwenye hii sura, tuangalie sana, ndiyo funguo za kufaulu. Mtume sallallahu alaihi wa sallam anatuambia balighu anni walau aya, nifikishieni kwa watu wengine, fikisheni kutoka kwangu japo aya moja. Ndugu zangu, swala la kufikisha ujumbe mwema kwa watu ni swala la kila mmoja wetu. Usije ukasema hii kazi ya mashekhe. Hata aya moja pia kazi ya shekhe. Nyumbani kwako pia ni ya shekhe. Jirani yako unaishi naye mpaka aje shekhe kutoka wapi? Mtoto wako, rafiki yako wa kazini, kitu kizuri unachokijua kumfikishia na yeye. Huu ni ujumbe tunawajibika kufikisha inshallah baada ya Ramadhani hii iliyokwisha pita, na inshallah katika miezi mingine inayofuata. Yani sasa hivi ikimalizika Shawwal tu inakuja Dhulqaada, ni katika mwezi mtakatifu. Kwa hiyo tuangalie sana, hebu tumfikishie mtu japo aya moja tuliyoishika, japo kwenda kumkumbusha mtu yaliyomo ndani ya Surat al-Asr. Hili litakuwa lenye kutusaidia sote duniani na akhera. Allahumma arda an ali nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin. Allahumma ighfir li ali nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha yadhkurkum wad'uuhu yastajib lakum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.